Tumekuwa na changamoto nyingi katika miji yetu. Wakufunzi mnafundisha, mnajitahidi sana kuwafundisha wanachuo, lakini bahati mbaya tulionayo ni kwamba wanapohitimu katika utekelezaji, nadhani wanaweka pembeni yale waliofundishwa, na ndio maana unakuta miji mingi inakuwa haijapangika, miji mingi imekaa vibaya, au kunakuwa na mabadiliko ya matumizi ya mara kwa mara. Na hawa ni wanachuo ambao umewafundisha na wakitoka hapo wanakwenda kufanya kazi. Sasa niombe sana, pengine panahitaji kuwa na kuwawekea vipengele vitakavyokuwa vinawabana pale wanapokwenda kinyume na taaluma zao, kwa sababu hatuwezi kuwa na wahitimu ambao wanamaliza chuo wamefundishwa vizuri, lakini kiutendaji wanakwenda kinyume. Wote ni mashahidi. Tukiangalia miji yetu inaharibika sana sana sana, hata ile yenye master plan haitekelezwi. Master plan inapitishwa leo, inapoanza kutekelezwa tu tunaanza kuomba mabadiliko ya matumizi ya ardhi. Manake ni kwamba tunakuwa hatuko makini katika kupanga ile mipango. Kwa mimi niombe huku vyuoni muone namna ya kuweza kuikazia vyema hiyo taaluma yenu, lakini pia na bodi zinazosimamia pengine sasa ziongeze adhabu kwa wale ambao wanakiuka taaluma zao.
Majukumu yetu makuu ni matatu: kufundisha, kutafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwenye eneo la ushauri wa kitaalamu, chuo chetu cha ardhi kimekuwa kikitekeleza miradi mbalimbali ya kukuza uwezo wa wakufunzi pamoja na kuingiza mapato ya ndani. Wateja wetu wakuu wakiwa ni mashirika ya umma, mamlaka zetu za serikali za mitaa, taasisi binafsi na wananchi kwa ujumla. Miradi inayotekelezwa imekuwa ni chanzo kikuu cha mapato ya ndani. Katika eneo hili chuo chetu kimefanikiwa kufanya miradi mbalimbali ya kupanga pamoja na kupima. Aidha, chuo chetu kimeshiriki kikamilifu katika programu ya urasimishaji makazi nchini. Kati ya mwaka 2016 2023 tumefanikiwa kutekeleza miradi ya urasimishaji katika mitaa ipatayo 80 katika mikoa 7 ya Arusha, Dar es Salaam, Iringa, Kilimanjaro, Mbeya, Morogoro pamoja na mkoa wa Mtwara. Katika mitaa tuliyotekeleza urasimishaji, jumla ya viwanja 67,646 ambayo ni sawa na asilimia 65 vimeidhinishwa kati ya viwanja 100,972 ambavyo vilipimwa.